E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, Zanzibar Door hiyo hapo nyingine kwa mfumo wa chuma na bati ambayo ina geji 16. Umeona bwana eh? Kama kawaida yetu, hii ni bati inakuwa ina combination ya chuma ya flame. Umeona bwana, ina kitasa kizuri cha paka, bado hatujakifunga. Kitasa chake ni hiki hapa. Tumekifungua kwa sababu ya kuweza kupulizia rangi, lakini kitasa chake ni hiki hapa, kinakuwa kina funguo za kutosha. Umeona bwana, lina funguo. Hii ni silinda, hii ndio silinda yake. Na uzuri ni kwamba kwenye hii milango unaweza kwa mfano funguo labda zimepotea au labda imekatikia, hii silinda inauzwa peke yake. Unaweza kununua tu hii silinda. Silinda ni hii hapa. Tunapozungumzia silinda tunazungumzia kitu hiki hapa. Umeona hiki? Hii ndio silinda na hizi ndio funguo zake. Kwa hiyo idadi za funguo zinakaa funguo 1, 2, 3, 4, 5. Na hendo yake ndio hii hapa. Kwa sababu kitasa hapa tushakifunga. Kitasa ni hiki hapa ndani. Kwa hiyo tulifungua hii hendo kwa sababu ya isije ikachafuka na hii rangi. Umeona bwana? Lakini kimsingi inakuwa inakuja kukaa hivi. Umeona hiyo eh? Aha. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenipata vizuri. Hii ni milango ya chuma, lakini ili ua linakuwa ni la bati. Umeona bwana? Na ili bati unaweza ukaniuliza lina geji ngapi? Lina geji 16. Hii kazi ni kazi ambayo inafanyika hapa ofisini kwetu. Kuna design ya maua mbalimbali. Umeona bwana? Maua yote unayoyataka yanapatikana. Lakini Zanzibar Door mimi naweza kusema ndo ua langu pendwa. Japokuwa kila mtu ana choice yake, kuna mwingine anaweka ua la hivi. Umeona bwana? Kuna mwingine anaweza akataka, sababu maua haya huku, maua yote haya hapa. Umeona bwana? Maua yote haya hapa. Kila mtu ana choice ya ua ambalo yeye anatamani kuliweka nyumbani kwake. Umeona bwana? Lakini mimi Zanzibar Door ndo choice yangu pendwa kabisa. Sikushauri wewe mteja wangu uweke wala sikuconvince, lakini una jicho lako naye unaweza ukaona. Sio kwa sababu labda mimi napenda sana decoration na nini, ndio unajikuta labda na mimi nimekwamia huko, lakini kimsingi ni kwamba hii milango inapatikana na sio lazima uje na pesa yote cash. Kwa nyinyi dada zangu wa Uarabuni, wa Ulaya, wa wapi, kaka zangu, umeona bwana, unaweza ukatuma pesa kidogo kidogo, mwisho wa siku ukaondoka na mlango wako, ukawekeza, yani tunasema ukabandika. Hii milango ya mteja wangu ambaye inaenda Morogoro. Hii milango inaenda Morogoro. Huyu bwana nashukuru ameniamini. Umeona, hatujuani, si mjui yani jui. Na hapa akiona hii content ina maana ajue kazi yake iko tayari. Kwa hiyo hapa tunafanya utaratibu wa usafiri ili milango yake iweze kuondoka Morogoro. Tutaifunga vizuri, tutaipiga na nylon ili kuzuia isije rangi ikachubuka kwenye swala zima la kuisafirisha, lakini anatakiwa kujua kwamba milango yake iko tayari. Hii milango inaenda Morogoro. Huyu bwana ametuma pesa taslim, hajakopa, hajabandika. Pesa yote katuma, hajatuma advance wala nini. Na hata ofisini hapa jui, sura yangu haijui, lakini leo hii anapelekea milango yake ikiwa iko tayari kama ambavyo tulivyokubaliana. Bwana bosi, shukrani sana kwa kutuamini. Naitwa Mr House Decoration. Lakini sio milango tu, magrili. Umeona bwana, wewe tu mwenyewe utakavyotaka na sisi tunakufanyia kile ambacho wewe unachostahili. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.